Tumaini langu ni wewe, Baba yangu. Bwana shakala makandalala, wewe nimebaki nawe, ni wewe, sina mwingine. Bwana shakala masa, ni wewe, tumaini langu ni wewe, Bwana wa mabwana, wewe ndio tumaini la dunia, ni wewe ponyaji wangu, ni wewe, nimebaki nawe. Ni wewe kwa kila jambo, ni wewe, sina mwingine. Ni wewe Mwokozi wangu, ni wewe, usiniache Bwana, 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 ni wewe Baba yangu, ni wewe, usiniache Bwana. Nikikosea unisamehe, naomba usiniache Bwana. Ni wewe mwalimu wangu, ni wewe baba yangu, unaweza shakalama, ni wewe tumaini langu, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe kwa safari zangu, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe umenisaidia, ni wewe nakuomba tena Bwana, ni wewe umeniongoza, ni wewe, niongoze tena Bwana, ni wewe, ni wewe nitakuabudu, ni wewe mama Bwana, Baba, ni wewe nitakuabudu Bwana, ataliwache Bwana, wewe Bwana, jawabu la maisha yangu. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la maisha yangu. Nasema fungua mlango Bwana, nilete sadaka za maombi. Nasema fungua mlango Bwana, nilete sadaka za watoto. Nasema tumaini la maisha yangu ni wewe Bwana wa mabwana. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la maisha yangu. Nasema fungua mlango Bwana, sikia maombi ya watoto. Baba, La moyo wewe. Yesu. Nasema nakumbuka kule umenitoa, jawabu la moyo wewe. Bwana, nasema nakumbuka kule naelekea, jawabu la moyo Bwana. Nasema naangalia kule ninaenda, jawabu la moyo wewe. Saidia, nasema tangulia moyo wangu, jawabu la moyo wewe. Bwana, nasema nitakuabudu siku zote, jawabu la moyo. Unaweza Mungu, unaweza Bwana. Nasema nitakuabudu siku zote, jawabu la moyo wewe. Mama, mama, mama. Nasema nakuinua siku zote, jawabu la moyo. Unaweza Mungu, jawabu la moyo Bwana. Nasema marafiki wakiondoka, jawabu la moyo. Unaweza Mungu, unaweza Bwana. Nasema tumaini likiisha, jawabu la moyo. Unaweza Bwana, unaweza Mungu tu. Nasema nakumbuka kule ninaenda, jawabu la moyo wewe. Bwana, nasema natamani kukuona, jawabu la moyo wewe. Bwana, nasema tumaini la moyo wangu, jawabu la moyo. Bwana ni wewe tu. Bwana, nasema ulifufua yule Lazaro, jawabu la moyo. Ingia kwa maombi sasa, mwambie Bwana kukumbuke. Nasema jawabu la moyo wangu, wewe Bwana wa mabwana. Wale mko nyumbani, connect your spirit now. Nasema ni wewe, wewe Bwana, jawabu la moyo wewe. Neema tayari. Nasema dunia imeharibika, jawabu la moyo wewe. Akalaba baba. Nasema na korona inasumbua, jawabu la moyo wewe. Bwana, nasema na korona inasumbua, jawabu la moyo wewe. Nasema hapana wanakulilia, jawabu la moyo wewe. Bwana, nasema nakulilia siku zote, jawabu la moyo wewe. Bwana, nasema baba yangu anakungojea, jawabu la moyo. Bwana, nasema maisha yangu inakutegemea, jawabu la moyo. Ni wewe tu Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Nasema jawabu la moyo wangu, wewe Bwana wa mabwana. Nasema na safari Mungu, Bwana mabwana. Nikienda Mombasa nitawaambia wewe ni Mungu. Nikienda Kisumu nitawaambia, nikienda kule Bwana nitawasema wewe ndiyo Bwana, wewe ndiyo kimbilio. Asubuhi kama asubuhi ya leo, Bwana ukatende makuu, Bwana ukaonekane, woi Bwana ukatawale, woi Bwana ukaonekane, woi Bwana ukaonekane katikati ya milima ukaonekane, katikati ya mabonde ukaonekane, katikati ya hii familia ukaonekane. Oi Bwana ukaonekane tu. Ai Bwana ukatende, ukatende makuu, ukaachilie ile neema yako, ukaachilie ule uwezo wako Bwana. Kenya nzima wanahangaika, dunia wanasumbuka Bwana. Wewe wasemaje? Wewe wasemaje Mungu? Wewe wasemaje Bwana Baba? Baba, nilisikia zile taarifa, nilisikia zile habari walisema, nilisikia zile taarifa waliotangaza, lakini wewe Mungu wasemaje? Wewe unasemaje Bwana? Wewe wasemaje katikati ya hii mambo yote? Wewe uko na answer, wewe uko na jibu la moyo, wewe una jibu la moyo Bwana. Katikati ya magonjwa, katikati ya kutishwa, wewe una jibu la moyo tu. Wewe uko na jibu la moyo, wewe una jibu la dunia. Wewe unasemaje Mungu? Bwana ukatulinde pamoja na watoto, pamoja na mke, pamoja na waimbaji na wacheza vyombo na wenye kamera na wenye runinga hii. Bwana ukatusaidie tu, maana wanadamu sasa wamepoteza tumaini, lakini wewe ndiyo tumaini la moyo, wewe ndiyo jawabu Bwana. Pesa imekosa value, masomo imekosa value, magari imekosa value, mashamba imekosa value. Wewe ndiyo umebaki Bwana, tumaini la moyo. Ukakumbuke mtumishi wako, ukakumbuke maombi ya mtumishi wako, ukakumbuke Kenya, ukakumbuke ibada hii, ukakumbuke Bwana chochote kinaenda kutendeka leo, wewe mikononi mwako tunajiweka Bwana, ukatende maajabu, ukaponye wale wako nyumbani, ukawaponye Bwana, waunganishe na madhabahu haya, waunganishe na hii madhabahu, waunganishe na madhabahu haya Bwana. We thank you my Father. Mahali tumefika ni wewe, mahali tunaelekea ni wewe Mungu, tumaini la moyo ni wewe Bwana, ukatushikilie Bwana, ukatende ili dunia ikajue ya kwamba wewe ndiyo Mungu wa Danieli, wewe ndiyo Mungu wa Yakobo, wewe ndiyo Mungu wa Shadraka na Abednego, wewe ndiyo Mungu wa Isaka, wewe ndiyo Mungu wa mitume, wewe ndiyo Mungu wa Jeremia. Ikajulikane Bwana, wewe ndiyo uliimbiwa nyimbo, wewe ndiyo unazungukwa na wazee 24. Your value is too high. Ukatende makuu, ukatende makuu Bwana, ukatende mambo ya ajabu, ukatende mambo ya kipekee Yesu, ukaachilie mkono wako, ukaachilie neema yako, ukaachilie uwezo wako Mungu, ukasikize maombi ya mtumishi wako Bwana. Tunakuomba asubuhi kama asubuhi ya leo Bwana, ukatende makuu katikati ya milima na mabonde, ukakumbuke tumekuomba. Wakati wa mama watakapokuomba ukawasikilize, wakati wazee watakuomba ukawasikilize, wakati waimbaji watakuomba ukawasikilize. Wewe ndio Mungu Bwana, ukaachilie maisha mapya. Tumepata hizo habari, tumesikia hiyo taarifa, tumesikia matangazo, habari haipendezi ya dunia, lakini wewe wasemaje Bwana? Wewe uko na jibu la moyo, wewe uko na jibu la moyo. Matumaini ya dunia haipendezi, lakini wewe wasemaje Mungu? Katikati ya milima hii usiniache mtumishi wako, katikati ya hii mambo mengi usiniache Bwana. Nimekuona 2020 nina matumaini makubwa nitakuona mara 7 2021. Waimbaji hao wakumbuke, ukumbuke wacheza vyombo, ukakumbuke wachungaji, ukakumbuke Bwana vile wanavyofanya, wewe ukatulinde tunapopita katika uvuli wa mauti. Bwana ukatulinde tunapopita katikati ya watu wanaotuchukia, ukatulinde Bwana, usituache. Unajua hawa watu hawapendi kusikia ukitajwa. Unajua hawa maadui hawapendi kusikia ukitajwa. Basi tunapokutaja kwamba wewe ndio Bwana, wanatuchukia. Lakini kitabu cha Yohana 16:33 ulisema ya kwamba duniani kuna dhiki, lakini tujipe moyo. Ukaambia Wayahudi ya kwamba wanakuharibia heshima yako. Kitabu cha Marko, cha Luka 8, ukaambia Wayahudi wanakuharibia heshima yako. Hivyo ndivyo wanafanya. Macho yako haina pasia, ukatujalie, ukajalie nyumba hii, wote wanaotazama kwa runinga, watoto wangu wote wa kiroho, wote ambao wanategemea madhabahu haya, Bwana ukawajalie, Bwana ukawakumbuke, ukakumbuke kazi ya mikono yao, usiwache walale njaa. Hapata kufa mtu kwa sababu ametoka juu ya madhabahu haya. Ukawalinde, ukawabariki mpaka wakajua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye neema. Yoyote nimewekelea mkono, basi asubuhi ya leo namleta mikononi mwako, wewe ukatende. Ukumbuke mke wangu, ukumbuke na watoto wangu, wale wa mwili na wale wa kiroho. Ukakumbuke wasemazi, ukakumbuke wazee wa kanisa, pia wamama usiwasahau. Ukakumbuke hapa Nairobi na vitongoji zake. Hii ndio mji umetupatia, wacha tukakuone, utuheshimishe katikati ya wakubwa na katikati ya wadogo. Yoyote aliyeinuliwa alitegemea mkono wako. Hakuna mwanadamu ako na nguvu ya kusema ni nguvu zake, bali ni wewe uliwawezesha. Basi Bwana, nakuomba utakapokuwa ukipita Kenya, utakapokuwa ukipita especially Nairobi, ukumbuke mtumishi wako Jeremiah ako hapa KBCU ghorofa ya 7. Utakapokuwa ukibariki hapa Nairobi, ukumbuke mtumishi wako Jeremiah, niko hapa KBCU na ni ghorofa ya 7. Thank you. Thank you my father. Wakati nilikuwa na siku moja ya kuzaliwa, wakati nilikuwa na wiki moja, wakati nilikuwa kwa tumbo la mama, wakati nilikuwa na miezi, mpaka sasa niko na miaka 40. You are the commander. Wewe ndio kiongozi tu. Mikono yote nimepitia, mikono ingine haikunipendelea, lakini mkono wako ulikuwa juu yangu, ya kwamba